Karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adamu Hussein. Naibu mkuu wa kundi la Hezbollah anasema kwamba wapo tayari kwa lolote wakati huu. Naibu mkuu huyo wa kundi la Hezbollah Sheikh Naim Qassem ametoa hotuba yake siku ya leo Jumatatu akisema kwamba wapo tayari kwa lolote katika kukabiliana na Israel. Hii ni hotuba ya kwanza tangu shambulio la Israel lilipomuua kiongozi wa kundi hilo Hassan Nasrallah, ambaye bado hajulikani lini atazikwa baada ya mwili wake kutambuliwa siku ya Jumamosi. Naim Qassem amesema wako tayari kwa lolote, hata kwa mapambano ya ardhini na vikosi vya Israel, na kwamba wataendeleza mwongozo ulioachwa na Nasrallah katika vita hivyo. Kwa upande wake, Iran ambayo ndio mfadhili mkuu wa Hamas na Hezbollah, ambayo inakabiliwa na shinikizo kutoka kwa raia wake wanaodai majibu stahiki, imesema inafuatia kwa karibu yanayoendelea. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje wa Iran Nasser Kanaan amesema Teheran haitoacha vitendo vya uhalifu vya Israel bila kujibiwa. Kanaan amesema kwamba baada ya kifo cha Hassan Nasrallah, sasa ni wazi Israel imetafuta vita kubwa mno katika ukanda wa Mashariki ya Kati, na hivyo haitakaa kimya na itapambana na kuungana na makundi mengine kwa ajili ya kuwaokoa watu wa Palestine. Kundi la Hezbollah pamoja na Hamas la Gaza, lakini pia na Houthi wa Yemen wanapambana kwa ajili ya watu wa Gaza, na hivyo Iran itapambana kuwatetea watu wa Gaza, anasema Nasser Kanaan. Hata hivyo, anamaanisha kuwa mauaji ya viongozi waandamizi wa Hezbollah nchini Lebanon lazima yajibiwe. Wakati huo huo, waziri wa mambo ya nje wa Ufaransa Jean-Noel Barrot yuko huko Beirut akiwa ni mwanadiplomasia wa kwanza wa kigeni wa ngazi ya juu kuitembelea Lebanon hivi punde tangu Israel ilipoanzisha mashambulizi, na amesisitiza kuitaka Israel isitishe mashambulizi yake. Mbali na miito ya kimataifa ya kutaka kutotanua mzozo huu wa Mashariki ya Kati, Rais wa Umoja wa Falme za Kiarabu Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan ameahidi hivi leo kutoa kifurushi cha msaada cha dharura chenye thamani ya dola milioni 100 kwa Lebanon, huku mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Joseph Borrell akiitisha mkutano wa dharura wa mawaziri wa umoja huo ili kujadili hali inayozidi kuwa tete nchini Lebanon. Zaidi ya raia 100,000 wa Lebanon wamekimbilia Syria. Watu 100 wamelazimika kuondoka nchini Lebanon na kukimbilia nchini Syria. Hayo ikiwa ni kulingana na taarifa iliyotolewa na Filippo Grandi ambaye ni kamishna mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuwahudumia wakimbizi UNHCR. Abasi Sami Dalul ni raia wa Lebanon aliyekimbilia nchini Syria. Anasema hawajui kushuhudia vita kama hivi kwa vurugu na uhalifu. Hatukuona uharibifu wa aina hii mwaka 2006 wakati wa mashambulizi ya anga. Kijiji chetu hakikushambuliwa mwaka 2006, lakini vita hivi ni vya kikatili kwa vijiji jirani na nyumba zetu. Baada ya siku tatu watoto walikuwa na hofu. Hayo yakiarifiwa, Israel inaendelea kuyalenga maeneo kadhaa ya kundi la Hezbollah ndani ya Lebanon, huku kukiwa na ripoti kuwa jengo moja la ghorofa limeshambuliwa kwa makombora katikati mwa mji wa Beirut. Mamlaka za Lebanon zimesema zaidi ya watu 100 wameuawa katika kipindi cha saa 24 zilizopita. Katika hatua nyingine, kundi la wanamgambo wa Kipalestina la Hamas limesema kuwa kiongozi wake nchini Lebanon Fatah Sharif naye pia ameuawa pamoja na maafisa wengine wawili katika shambulio la anga la Israel kusini mwa Lebanon. Wizara ya afya Lebanon imesema zaidi ya watu 1,000 wameuawa na wengine 6,000 wamejeruhiwa kufuatia wiki mbili za mashambulizi ya Israel. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio yanayotokea katika ukanda wa Gaza, lakini pia na Mashariki ya Kati, na kubwa ni kile walichokisema Hezbollah kwamba watalipiza kisasi juu ya kifo cha Hassan Nasrallah na kwamba watahakikisha kila tone la damu lililomwagika litalipiwa kisasi. Kadhalika na Iran inaunga mkono juu ya hoja hizo za Hezbollah, hasa kiongozi wao wa wakati huu ni naibu mkuu wa kundi hilo la Hezbollah Sheikh Naim Qassem, ambaye ametoa wito huo siku ya leo ya Jumatatu akisema kwamba ni wakati sahihi wa kurudisha majibu kama ambavyo wao wamemuua kiongozi wao. Na ikumbukwe pia kundi la Wahouthi nao pia waliamua kulipiza kisasi juu ya kifo cha Hassan Nasrallah na walirusha makombora wakati waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu akitokea nchini Marekani katika mkutano wa Baraza la Usalama wa Kimataifa. Na Bahati nzuri ama bahati iliyokuwa njema, kombora hilo halikumpata na kwamba bado yuko salama muda wote. Basi nawe unao nafasi ya kulike, unao nafasi ya kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii. Utapata taarifa hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The World News. Naitwa Damu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.